Tupo hapa hapa kwetu katika Youth Center, sehemu yetu ya kuburudika vijana. Niseme kwamba leo ni siku nyingine, lakini hapa mbele nadhani unamuona Superstars ambaye amechukua nafasi kubwa sana katika mkoa wa Kigoma, hususan katika kambi ya Nyarugusu. Wacha nizungumzie naye kupata tu mawili matatu kutoka kwake hapa. Vipi hali kaka?
Shwari mzee wangu.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Naona umeandamana na crew nzima,
Si unajua hakika nikiwepo lazima niwe na familia.
lakini kuna mtu mmoja amekosa hapa.
Oh, kwa hiyo mtu lazima, hilo ni swala sasa la record label, uongozi utajua wenyewe wanafanyaje, kwa sababu mimi nililetewa vitu nikawasilisha kwenye uongozi, uongozi ukaangalia, wewe ndio unajua. Kwa hiyo hilo ni swala la uongozi na yeye.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mimi niseme kwamba nimefurahi sana kukuona eneo kwanza kama na hili.
Lakini amemwagiza meneja wake kwa hapa.
Amemwagiza.
Yeah, yuko hapa.
Kwa siku ya leo tusimtarajie kuwa hapa.
Yeye hatakuja kabisa.
Bwana sawa. Siku ya leo ni siku ya kitofauti sana na niseme kwamba kuna namna moja au nyingine kuna watu wengi ambao wamemisi ukumbi kama na huu. Mimi sijui kwa upande wako huu ukumbi umemisi kwa kiasi gani labda?
Oh, unajua hapa ni nyumbani kwa mimi. Kwanza nina mambo mengi sana. Mpaka muda huu natamani hata wakifanya leo tena wafanye vingine, kwa sababu bado na hit song iko mtaani, kwa natamani nifanye mengi, kwa sababu unajua ukiona ngoma hii unakuwa unatamani vile vitu ambavyo ulivipitia tena uvipitie. Kwa hiyo natamani tena niendelee kupitia vitu kama hivi.
Bwana. Sawa. Kuna kitu kimoja ambacho watu wengi huwa wanafeli kuhusu swala zima la mziki au burudani nzuri kutoka kwa watu. Ukiwa kama superstar ambao umechukua nafasi kubwa, natamani uambie neno moja kwamba burudani au mziki mzuri ni mziki wa aina gani labda?
Kuna tofauti ya muziki mzuri na burudani.
Yeah.
Na burudani tena ndio muziki mzuri, na vitu vinavibana.
Okay.
Sasa kuna muziki wa vibe, ile ni kama ni makelembe manini.
Yeah.
Ile ni hit ambazo zina muda wake, yani kuna muda ukipita zinaishi. Sasa kama ngoma kama It Is My Time ni ngoma nzuri, muziki mzuri, vyote unavyoviweka mpaka hit song.
Okay.
Sababu muda wote taishi.
Ndio.
Yeah, ndio tofauti huo.
Sawa, na natamani nijue kitu kimoja kutoka kwako. Hivi unahisi ni kwa nini vijana wa hapa kwetu wanafeli katika upande wa mziki?
Vijana wetu hawafeli, sema ni harakati. Unajua muziki au tuseme sanaa inakuwaga na mtu binafsi unakuja umetunukiwa kitu na Mungu. Unaweza kuwa na akili ndogo, mwingine akapewa akili nyingi. Kwa hiyo wengine naona wanafanya lakini hawafanyi pale ninapofanya mimi. Ndio tofauti. Na maana Mungu akikuumba lazima wewe unakupa tofauti na watu wengine.
Bwana.
Yeah.
Sawa, lakini kwako tutarajie tu vitu vikali vikali mpaka dunia inaisha.
Oh, mimi Mungu akini bless na mambo mengine makubwa yanakuja, kwa sababu mimi bado sijafanya historia yangu, historia bado nakuja.
Bwana.
Yeah.
Kwa hapo katikati bado historia ipo inatakiwa.
Bado historia bado nakuja mzee wangu, sijafikia malengo yangu, malengo yangu bado yanakuja.
Au hii ni nusu au bado nusu kabisa haijafika?
Oh, ile naweza nikasema ni nusu, kwa sababu Bembe Tuzoli sasa hivi watu wote wanasikiza Bembe Tuzoli.
Yeah.
Kwa hiyo sasa inabaki sasa historia ni mimi nijitangaze sehemu kote. Kwa hiyo mnipe muda.
Sawa. Yeah. Bwana, mimi wacha nipige kwanza story pia na Malkia ambaye pia naye ni moja kati ya wasichana au wasanii wakubwa ambao wamechukua nafasi kubwa sana katika upande wetu wa mkoa wa Kigoma. Vipi hali?
Safi.
Uko poa?
Uko poa.
Na umependeza sana siku ya leo.
Asante.
Bwana, mimi swali ni lile lile kwanza, ukumbi umeumisi kwa kiwango gani?
Lazima niumisi kwa sababu hapa ni sehemu ya matukio makubwa makubwa.
Okay.
Yes.
Bwana, sawa. Na kwa muda wote ambao labda umetoka nyumbani mpaka kufika hapa, labda tungetamani kujua changamoto ambazo umezipitia ukiwa kama superstar wetu. Kuna vichangamoto gani ambavyo vimekukumba huko njiani?
Hamna changamoto yoyote.
Yaani siku ya leo ilikuwa ni siku ya shwari shwari.
Yeah.
Bwana, sawa. Na kuna changamoto ambayo pia inajitokeza dhidi ya wapinzani wako au wasanii wa kike wenzako ambao wanakuja kwa kasi kubwa. Watu wanadai kwamba Dogo Zuu au Malkia wetu kwa sasa anaenda kufeli au hawezi kushindana na watu ambao wanakuja kwa kiasi kikubwa. Sasa sijui kwa upande wako ili jambo kwako wewe unapokuwa unalisikia wewe unajisikiaje?
Sijalisikia na hata likinisikia halinisumbui kwa lolote.
Kwa sababu
Kwa sababu siamini kwenye kufeli.
okay. Au kwa sababu mkono wa kulia kuna jembe la majembe.
Na mimi pia ni jembe na yeye pia ni jembe.
Bwana. Sawa bwana, pia mimi ningetamani kujua kitu kimoja ambacho ni kikubwa ambacho siku ya leo umekuja umekifanya. Tuzungumzie gharama siku ya leo kwanza, gharama imetumika kiasi gani?
Ah, ushamba sijui. Sijui naanzaje kuanza kuhesabu moja moja, no.
Au
Waangalie wenyewe tu watapiga hesabu watajua ni shilingi ngapi.
bwana, mashabiki hao watu ambao mnatazama saizi, kagueni wenyewe wenyewe, angalieni afu mtajua ni gharama kiasi gani ambayo imetumika kwa siku ya leo. Mimi wacha kwanza nipige story na Janja Nesto Superstars. Vipi hali?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Bwana, siku ya leo unajisikiaje kwanza?
I feel happy, nasikia furaha.
Okay. Kuna kitu nakiona mdomoni huko.
Eh.
Kitu gani hicho?
Yeah, wewe unaona ni nimekaa kama nini?
Naona vitu kama gold gold, hiyo inakaje?
Basi gold.
Bwana kizazi sana. Siku ya leo ni siku ambayo ni ya kitofauti sana na ambayo pia imechukua nafasi kubwa sana kwa hapa kwetu kambini Nyarugusu, hususan katika mkoa wetu huu wa Kigoma. Sijui toka upewe mwaliko na mpaka siku hii inafika. Hii katikati hapa hizi siku kwako ulikuwa unajifeel kiaje labda mpaka unafika siku kama na hii?
Mimi nilikuwa na feel up because ni kitu nilikuwa nasubiri na kimetokea na Mungu amesaidia. Tupo karibuni vitu tunataka kuvifanya.
Sawa. Watu wanashangaa Janja Nesto wae leo kaja katupia sana kibabe zaidi kitambaa kuliko kutupia zile swaga zetu za kizazi zile ambazo tumezizoea kila siku. Inakaje?
Hawafanani mzee wangu.
Hii hapa, hii hapa.
Eti?
Hafanani na watoto hapa. Wewe unaona hata mimi nilivyo. Hatufanani si.
Sawa.
Mimi nilijua wengi watavaa kama wanavyozoea kuvaa na ndio maana mimi nimekuja kitu tofauti.
Ndio. Okay. Kwa hiyo siku moja moja mtu anatakiwa uwe unabadilika.
Siku zote, sio siku moja moja.
Siku zote. Bwana sawa, mimi natamani utoe tu neno moja kwa mashabiki ambao wanakutazama sasa hizi.
Mashabiki ambao wananitazama, soon taachia Dubwana pin na naomba support yao, wawe karibu na account zangu, soon taachia dude.
Bwana. Okay. Okay. Sawa, mimi nisema nimeshukuru sana. Tuje kumalizia kwa superstar wetu hapa. Una neno gani la kuwashawishi au kuwatia moyo watu ambao wamevunjika moyo katika upande wa sanaa?
Tupambane sana, vita ni vikali, sio hapa mpaka mambele, vita ni vikali. Watu hawataki kuachia watu wengine nafasi. Kwa hiyo kama bado tunatafuta nafasi, natakiwa upambane sana.
Okay.
Sababu nafasi haiji kirahisi. Nafasi haiji upo kwenu. Lazima ufanye vitu vikubwa wanavyofanya watu wengine duniani. Kwa hiyo kikubwa watu waendelee tu kujiwekeza sana kwenye kuandika mziki mzuri. Usiangalie unaandika kwa sababu ya fulani. Mimi Nyago waga siandiki kwa sababu ya fulani. Na hicho ndio kitu ambacho kinafurahisha sana wasanii wetu hapa. Wanataka kuandika ili fulani atuone tumeandika. Sasa sio akina Nyago tunaandikaga tu mzee. Kwa kikubwa ningewaomba waandike kwa sababu wanapeleka ujumbe kwa watu na wanataka kupata nafasi.
Okay.
Huwezi kuziba pengo alafu unamfikiria mtu mwingine. Utaziba pengo kama umfikiri mtu mwingine. Wewe unafanya wewe kama wewe. Yeah.
Bwana, mimi niseme kwamba sina mengi ya ziada, wacha nishie hapa. Mimi ni M nikiwa kwenye microphone na nyuma kamera simu nyingine ni G Director. Asante. Dogo shachoka sana.